Shasema wachawi.
Wakucheka. Sasa wewe tumelala hapa.
Ndiyo.
Kwa hiyo zile kelele kwa sasa jana usiku nyumbani ndani huko ni nyinyi. Sasa cha kulala. Sasa mbona mshughulikia huyu hapa? Msukuma mwenzako.
Yaani jana sisi hapa tulikuwepo kule kisimani tunachota, yaani katika kuchotachota maji tukawa tunapiga stori, tukawa tunamsemasema mtu hapo.
Nani?
Ndese, kwa sababu yeye anamng'ang'ania mwanamke ambaye anamtaka.
Sasa wewe wifi. Hivi nyinyi mna akili nyinyi? Yaani mnakaa kumzungumzia Ndese hapa kijijini. Wewe nyinyi mgeni na Ndese au wageni na familia yake na Ndese? Wewe Mishi. Ni wageni na familia yake na Ndese? Yule mtu au watu atakia hata kuongelewa hata kidogo. Nyinyi nakuja mmekuja mmeanza kupiga story, mmeanza kumteta huyo mtu.
Ni huyu ndo alianzisha.
Nyinyi Ndese haujui familia yake vizuri.
Kaka, yaani ni
Yaani mimi ninapotoka hivi ninavyoongea hivi na wewe hivi, nyinyi hapa ninavyoongea nyinyi hapa. Naomba ndugu zangu. Tabia ya kukaa kumuongelea mtu sio tabia nzuri. Kae mkitambue. Tena hasa familia mnaweza kuzungumzia hiyo kama hiyo familia kina Ndese. Msije kuzungumzia kabisa. Mimi sasa hivi ninavyoongea hivi nimetoka kukutana na mama yake Ndese hapo njiani hapo muda si mrefu. Mama yake Ndese tumebishana, nilikuwa namuuliza kifo juu ya kifo cha Mwanaiba. Alichonijibu anajua yeye mwenyewe. Sasa nyinyi mnakaa kumuongelea mama yake Ndese tena hapa.
Kaka bwana, tuachane nayo, sisi tumekusubiri hapa ili umsindikize kwao.
Kwa hiyo nikusindikiza nyumbani.
Ndio, yaani ukinifikisha tu nyumbani mimi sirudi tena. Mimi
Walikuwa usiku wale mnaongelea, walikuwa usiku wale.
nilikuwa sijui.
Wale si wanga kabisa wale. Ni vipi nyinyi?
Jamani.
Au tu kusindikiza nyumbani kwa twende, hebu nisikie. Ah, twende. Twende nyote.
Aya, safari njema.
Funga funga tuondoke mama, mchawi ana huruma mama, kamtafuna mwanae mama, kasema maji ya kunywa mama.
Bye.
Funga funga.
Ndese rafiki yangu, mi siamini kabisa kama huyu msukule mtu haupo.
Salome, usichokiamini kitu gani? Msukule shambani haupo, nyumbani haupo, sio bure, utakuwa kuna mtu ameuchukua.
Ndese, sio kwamba siamini, naamini, ila hapa kijijini hakuna mchawi mwingine zaidi ya mama yako na Kiangazi. Sasa utakuwa umeenda wapi?
Nitahakikisha msukule unarudi, na msukule ni mali yangu, ni wa kwangu, utarudi tu mikononi mwangu, sawa? Ondoa shaka kwa hilo.
Sawa, nakuamini na ndio maana niko upande wako.
Sawa. Mimi ngoja niende nyumbani nikafanye mazingira nirudishe wewe. Nimekuletea zawadi, utaishi nayo, utaongea kisangu.
Haya, sawa, asante. Haya, baadaye. Haya, baadaye.
Funga funga tuondoke mama, mchawi ana huruma mama, kamtafuna mwanae mama, kasema maji ya kunywa mama. Funga funga tuondoke mama, mchawi ana huruma mama, kamtafuna
Mboga imestawi hiyo.
Ngoja nikusaidie ndugu yangu.
mwanae mama, kasema maji ya kunywa mama.
Saidia mwana.
Hizi mboga nazo zimestawi hatari.
Yaani Salome.
Ndugu yangu, leo mbona nakuona upo katika hali ya furaha sana?
Salome, furaha niliyokuwa nayo natamani yaani mbingu yote ifunguke kwa furaha yangu.
Ndese, hebu fikiria basi hata kidogo. Eh? Kitu gani sasa hivi tunakitafuta? Usipende kukurupuka.
Salome, usipende kuipoteza furaha yangu. Nakuomba basi nipeleke nikamwone waziri. Waziri ndo furaha yangu.
Haya shoga yangu tena. Tuondoke kaga hapa tupeleke unga ndani kwanza.
Twende ndani, maji mambo yetu.
Mwanaiba, siku zote Waswahili wanasema kwamba heri kenda shika kuliko kumi nenda rudi. Nimekupata ukiwa katika hali mbaya sana, lakini sina chochote zaidi ya kumshukuru Mungu, kwa maana wanasema aliyekula kala hata kama kaonja. Huu ndio mwanzo mwema wa wewe kurudi tena kwangu.
Funga funga tuondoke mama, mchawi ana huruma mama, kamtafuna mwanae mama, kasema maji ya kunywa mama.
Nilimwomba Mungu mara alfu ela ulela, Mwanaiba,
Funga funga tuondoke mama, mchawi ana huruma mama.
ili uweze kurudi kuishi kama zamani. Na ninajiuliza haya yote kwa nini yamekupata Mwanaiba. Najiuliza umewakosea nini walimwengu Mwanaiba. Ndio.
Funga funga tuondoke mama, mchawi ana huruma mama, kamtafuna mwanae mama, kasema maji ya kunywa mama. Funga funga tuondoke mama, mchawi ana huruma mama, kamtafuna mwanae mama, kasema maji ya kunywa mama.
Ya. Sasa nini? Waziri Maviazi. Shamba. Ndugu yangu hapa. 1 2 3. Mshono viatu.
Funga funga
8 9 10 nasema marhaba.
Pole sana.
1 2 3. Mshona viatu. Waziri Maviazi. Tunaonana. Tunaona upo na mtoto Mwanaiba. Cheupe mangala, cheupe dawa.
Hivi hicho ndicho kilichokuleta sasa hivi?
Yaani unajua kuna baadhi ya vitu vinachanganya ubongo. Yaani ubongo wangu unachanganyikiwa. Yaani inawezekana vipi mtu kaishi na msukule ndani?
Kichale. Naona umeanza kuharibu kabisa mazungumzo. Nimeshakwambia mara ngapi kuhusu swala lako la kumuita Mwanaiba msukule? Nimeshakwambia huyu Mwanaiba mimi ni mtu ninayempenda. Mimi ni msichana ambaye anaumiza moyo wangu. Unawezaje kumuita msukule wewe?
Yaani siku zote msema ukweli ni mpenzi wa Mungu. Yaani ukimtoa Adamu na Hawa, nafuatia mimi Kichale. Nasema ukweli kabisa mimi. Kabisa. Sina ugomvi na mtu. Ni mkweli. Sasa wewe huyu mtoto huyu amevaa nguo zako. Za Waziri Maviazi hizi. Kazivaa. Hana taasisi hana. Alafu mwenyewe hata wewe uwazi kabisa yani. Uogopi? Una mashaka?
Kichale, kumbe ni hivyo tu. Kuna ubaya gani kama mbuzi wa Bwana Eli atakula shambani kwa Bwana Eli mwenyewe? Mwanaiba ni mtu wangu na pia hizi ni nguo zangu. Sasa Kichale, kuna ubaya gani kama Mwanaiba atavaa nguo zangu mimi waziri?
Funga funga tuondoke mama, mchawi ana huruma mama, kamtafuna mwanae mama, kasema maji ya kunywa mama.
Sasa nisikufiche. Yaani nisikufiche kabisa, nisikufiche. Mimi nakwenda kumwambia Ndoza ukweli wote. Naweka wazi.
Funga funga tuondoke mama, mchawi
Ukweli naweka wazi. Namwambia bwana Waziri Maviazi anaishi na msukule ndani kwake.
Hivi mara ngapi nimeshakwambia kuhusu swala la Ndoza? Ndoza ni mtu ambaye ni lopolopo sana. Ana uwezo wa kutoka hapa kaenda mtaani akapita nyumba hadi nyumba kusambaza hizi habari. Na ndio maana nikakwambia asiambiwe kabisa mpaka hapo Mwanaiba atakaporudi katika hali yake nzuri. Ndipo tutaweza kutoa hizi taarifa kwa watu wengine. Umenielewa Kichale?
Hapana bana, hapana.
ana huruma
Yaani usinichanganye ubongo wangu.
mwana,
Yaani kusema mimi kweli unavyonijua mimi Kichale, siwezaki kujishikilia mimi, siwezi mwenzenu, siwezi. Nashindwa, roho yangu ni ndogo. Lazima nikaongee ukweli. Nimwambie bwana 1 2 3, babu mshona viatu. Umesema marahaba, na kwenda kumwambia Ndoza bwana ukweli wote naweka wazi. Msukule? Huyu msukule.
Huyu ni msukule?
Ndio naongea ukweli, huyu msukule.
Kichale, huyu ni msukule?
Ndio.
Mara ngapi nimeshakwambia kuhusu kumuita huyu msukule?
Kumbe ndio mambo yako ndio haya. Huyu si msukule shina.
Wewe.
Ah, jamani jamani, msukule na shindani.
Alafu
Msukule.
Funga funga tuondoke mama, mchawi ana huruma mama, kamtafuna mwanae mama, kasema maji ya kunywa mama.
sasa ole wako siku nyingine tena uje na ujinga kama huu hapa. Mwanaiba, pole sana.
Funga funga tuondoke.
Sio nguvu Salome. Salome, hili swala ni zito, inabidi tuwafikishie wakubwa, la sivyo tunaenda kuomboka.
Basi sawa, tufanye hivyo tusichelewe.
Sawa.
Sawa.
Unajua ndugu yangu Ndoza, tokea tumefika hapa machungwa umeshika tu mkononi. Tugawane tule hayo.
Haya machungwa napelekea mdogo wangu Mishi. Nishakwambia toka muda tu.
Hiyo ni roho mbaya, roho ya hivi korosho. Nakwambia. Hapo sio maisha.
Wewe tena.
Jambo. Sasa si ndio?
Wewe Kichale, si nimeshakukataza kukanyaga hapa?
Sijakanyaga, nimekaa tu mimi. Ila huyu ameniponza.
Mimi tena.
Kumbe nani?
Wewe mimi.
Yaani bwana waziri, Ndoza ni mnafiki. Amenipa umbea mkubwa sana. Eti waziri ndani ana msukule anaishi naye Mwanaiba ndani. Amesema huyu.
Kichale, Kichale, Kichale. Kichale, Kichale. Kichale wewe ndio umekuja kunitoa mimi nyumbani.
Mimi.
Sikiza, hivi kichwani kuna kichwani kina akili kabisa kichwani huko. Waziri. Huyu wewe kichwani huko kichwa wewe ni wewe kichwani ni mburula huyu rafiki yangu. Wewe umenitoa mimi nyumbani, wewe umenitoa mimi wapi? Umeniambia kwamba bwana waziri ndani humo Mwanaiba tena. Ndani.
Mwanaiba? Kumbe ndio pumu.
Ndio nimesema.
Ni kweli.
Sikiliza, ngoja, sikiliza.
Wewe.
Waziri.
Wewe tulia. Wewe.
Umeniambia mimi wewe?
Alafu wewe nishakwambia hizo habari za msukule usizilete.
Kichale, Kichale. Wewe ndio umeniambia.
Ni kweli. Mimi ndo nimeongea mimi, si ndio mimi hapa. Si ndio kama umbea wangu eh?
Umeniambia kwamba kuna nani ndani?
Eh, umeniambia kuwa Mwanaiba yupo ndani.
Mimi nimekwambia wewe.
Eh, nani?
Wewe ndio umeniambia mimi.
Mimi si nimekwambia.
Wasikilizeni. Sikilizeni.
Huyu.
Mmekuja hapa tuongee vizuri au mmekuja kuleta masiara?
Sasa waziri,
Mwambie, wewe mwambie, mpe vidonge vyake.
penda nikuulize swali.
Mpe.
Funga funga tuondoke mama, mchawi ana huruma mama, kamtafuna mwanae mama, kasema maji ya kunywa mama.
Wewe una nguvu gani za kumtibu Mwanaiba?
Funga funga tuondoke mama, mchawi ana huruma mama, kamtafuna mwanae mama, kasema maji ya kunywa mama.
Yaani uganga huo wa kumtibu Mwanaiba umeupata lini? Tunakaa miaka yote shambani, tunalima wote shambani, wote tunalima shambani, tunashinda shambani, tunashinda huko wapi? Zaidi ya miaka 10 tunaishi na wewe.
Njoo kufute, njoo kufute, njoo kufute.
Wewe uganga huo wa Mwanaiba umeupata lini?
Ndoza, naomba nikukate kauli. Sawa. Unajua kuna muda wa masiara, alafu kuna muda sio wa masiara. Namaanisha hapa fila na lila havipo. Sijui unanielewa? Ndoza, wewe una akili zaidi ya huyu Kichale.
Sana sana kabisa sana. Nyingi.
Naomba unitegee sikio. Ama kweli mficha maradhi utakuwa
Kwa nini unaongea? Yaani kwa nini unaongea?
aliyokuambia Kichale ni kweli.
Kasema maji ya kunywa mama.
Kweli?
Funga funga tuondoke mama, mchawi ana huruma mama, kamtafuna mwanae mama, kasema maji ya kunywa mama.
Lakini ninaomba utege sikio hili vizuri. Sikufanya hivi kwa niaba, ila nilifanya hivi kwa nia yote, kwa sababu ninampenda sana Mwanaiba. Alafu kwa jambo alilokuwa akipitia nikaona kabisa liko ndani ya uwezo wangu. Uwezo ninao, na ni kwa nini nishindwe kumsaidia?
Wewe dawa ya kuweza kumfufua Mwanaiba umeipata wapi?
Funga funga tuondoke mama,
Tunakaa miaka yote, zaidi ya miaka 10, miaka mingapi?
50 sio mingi.
Miaka 50 haya tunakaa
10 mingi 50. 10 mingi 50 kaishi huko.
hivi. Kichale, Kichale. Kwa story ambayo anatuhadithia huyu bwana unaweza kumuelewa?
Ndoza, na ndio maana nikakwambia nitegee sikio.
Nimekutega sikio tena.
Kifupi ni kwamba baba yangu alikuwa ni mnajimu na mwenye tiba mkubwa sana huko nyuma, na alirithi kutoka kwa babu yangu. Namaanisha kwamba uwezo aliokuwa nao babu yangu wa maono, wa uwezo wa kuona mbali, ndio uwezo ambao mimi nina. Na pia nina uwezo wa kukiona kitu ambacho wewe mtu wa kawaida huwezi kukiona kwa macho. Hivyo ndivyo wewe.
Niliyokuwa naye
Ilo si ulijifanya mjanja sana, leo umepigwa na kijana mdogo, aibu imekupata. Wala shamba.
Umeona? Sasa kwa hiyo Mwanaiba umemtibu
haswa.
na wazazi wake je?
Hilo ni wazo zuri. Kuhusu wazazi wake nafikiria kuambia, lakini nafikiria pale Mwanaiba atakapokuwa ametengemaa kabisa, ili tusiweze kuwapa taabu. Hivyo ndivyo ninavyofikiria, na najua kwa kuwa mpo nyinyi marafiki zangu mtaweza kunisaidia, au unasemaje Kichale?
Naanzaje kuondoka? Naanzaje? Siwezi kwenda mimi.
Tutoke sisi na wewe kwenda kwa wazazi wa Mwanaiba.
Ndio.
Wazili wewe. Hivi wewe kama tatizo wewe. Yaani tutoke sisi na wewe kwa Mwanaiba.
Mchawi ana
Wakati kijijini kote hapo unajua kwamba Mwanaiba amefariki.
kamtafuna mwanae mama,
Wewe ndo kaka
Haiwezi kwenda mimi.
kasema maji ya kunywa mama.
Naenda kwenye akili yangu.
Funga funga
Mimi sitaki kabisa.
Usitaki usitaki.
tuondoke mama, mchawi ana huruma mama,
Hivi?
Yaani ndio kikulacho kumbe adui yako.
kamtafuna mwanae mama, kasema maji ya kunywa mama.
Mwanaiba unakula naye una kumbe mwenzangu amemuweka msukule ndani.
Wewe kuja wewe. Hai. Wewe kuja.
Hivi bakia na misukule yako baba huyo. Na misukule.
Funga funga tuondoke mama, mchawi ana huruma mama, kamtafuna mwanae mama, kasema maji ya kunywa mama. Funga funga tuondoke mama, mchawi ana huruma mama, kamtafuna mwanae mama, kasema maji ya kunywa mama. Funga funga tuondoke mama, mchawi ana huruma mama, kamtafuna mwanae mama, kasema maji ya kunywa mama. Funga funga tuondoke mama, mchawi ana huruma mama.